Sina rafiki wa dhati, kama ni misomo ya mawazo, magonjwa nimepitia, mazoea maumivu ya kudharauliwa, umasikini, kila siku najipa moyo, ipo siku yangu tu, ipo siku, ipo siku yangu tu, na mimi ipo siku yangu tu, ipo siku, ipo siku yangu tu, na mimi ibarikiwe, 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 ibarikiwe,
Kina mama, Bwana asifiwe sana. Asiyetaka kufanya kazi si mwanamke wa Tanzania, si mwanamke wa Tanzania, na mume wake atamkataa, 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 watoto wake watamkataa, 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 jamii yake watamkataa, watamkataa, watamkataa. Lazima ufanye kazi. Mwanamke ni msaada wa mwanamume. Lazima umsaidie mume wako. Naona mwanamume kakonda kwa kutafuta, kimwanamke kimenenepa kwa kula bure, lazima usituke. Leo lazima usituke. Umedata nini? Usikubali kudata, usikubali kudata. Lazima usituke, lazima usituke, lazima uamke. Haleluya! Najua msaidizi ana nguvu kuliko yule anayesaidiwa. Msaidizi ana akili kuliko yule anayesaidiwa. Sisi ni wasaidizi, lazima tuwe wasaidizi kweli kweli kwa waume zetu. Lakini shetani ameshindwa kwa jina la Yesu. Shetani anaweza. Shetani ameshindwa kwa jina la Yesu. Bwana apewe sifa. Tutadundana mbele, tutaendelea na injili tutahubiri katika jina la Yesu. Bwana apewe sifa. Kwa habari kamili, mkutano huu wa ujasiriamali sio wa wanawake tu, mtu yeyote, kijana, vijana wetu wanaotaka kuja, kwa sababu hiki ambacho watapewa kina mama sidhani kama kitarudiwa tena. Kwa hivyo kina baba, wakina vijana wetu wanaotaka kuja jioni, kila jioni saa 10 mpaka jioni saa 12. Bwana asifiwe sana. Tutakuwa tunakusanyika hapa kwa ajili ya mafundisho. Kuna watu wa benki, wakurugenzi wa benki wengi, benki nyingi, benki kama 5 zimekubali kuja kutusaidia. Bwana apewe sifa. Bwana asifiwe. Ziko benki zinazotoa mikopo mpaka milioni 100, ziko benki zinazotoa mikopo mpaka bilioni, yaani ni nguvu yako. Ziko benki ndogo ndogo za wakina mama, zote ziko tayari kutusaidia. Bwana apewe sifa, ili waweze kukufundisha ya kwamba namna ya kuanza biashara, namna ya wazo. Biashara huja kama wazo. Hata mwanamume nyumbani unapokaa ukipata wazo pa hili wazo nilifanyie kazi, ukilifanyia kazi linatoka. Bwana asifiwe sana. Kwa hivi atatupa njia ya kupata wazo, wazo litakalo kujia ili ufanye biashara. Pengine tayari umeanza biashara iende vizuri, wataalamu watakuelekeza ya kwamba hapa ungefanya hivi na hivi, lazima utatoka. Bwana apewe sifa. Vile vile wapo watakaokuja kutusaidia ya kwamba aweze kukutia moyo, mimi nilitoka wapi na sasa niko wapi, ni neema ya Mungu tu. Huyu ukijifunza kutoka kwake pia hiyo inajenga. Bwana apewe sifa. Biashara haihitaji degree, biashara haihitaji diploma, biashara haihitaji form 6, biashara inahitaji akili. Nini? Hebu shika kichwa. Biashara inahitaji Biashara yenye faida. Sio kila biashara ina faida. Mabenki yanajua biashara hii sasa hivi imebuma, kwa sababu watu hawarudishi zile pesa wamekopa kiurahisi.
Wanawake, Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu wote katika jina la Yesu. Naomba niwakaribishe wanawake wote katika semina hii ya mwanamke na uchumi ambayo tunaanza rasmi leo mpaka Jumapili ijayo. Bwana asifiwe. Naomba nikutie moyo kwamba haufanyi kitu cha hasara. Katika Kumbukumbu 28 mstari ule wa 8, neno la Mungu linasema, Mungu mwenyewe anasema ataamuru baraka juu ya ghala zako na mambo yako yote utiayo mikono yako. Bwana asifiwe. Ataamuru, Mungu ataamuru baraka katika kila jambo unalolifanya. Bwana asifiwe. Hauna hasara. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tafuta point of contact, kitu gani unafanya ambacho hicho kupitia hicho Mungu ataenda kukubariki kwacho. Mungu akubariki sana mama, tunakushukuru, tunakupenda sana kwa ajili ya mawazo. Mawazo haya yametoka kwa mbeba maono yetu, mama yetu. Mama anataka tufanane naye, anasema mpite basi, au lingana naye, au hata robo basi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Naomba uwe mwanamke mwenye wivu wa maendeleo. Usikae tu nyumbani, changamana, changanyikana na wenzako upate hata wazo kwamba ufanye nini. Mungu awabariki.
As we worship you, let all the world come and see how the mercy we've received from you can set them free. And as we worship